Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo. Na kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Sasa ebana, mwekezaji na mfanyabiashara Mohamed Dewji, huyu ni mwekezaji ndani ya Simba Sports Club, kwa hivi sasa amekuja kumtolea uvivu mchezaji raia wa Zambia Clatous Chota Chama, na hii ni mara baada ya kuonekana kwamba Chama ameanza kuisumbua Simba Sports Club kiasi cha kugomea hadi kambi ya kwenda Uturuki kuungana na wachezaji wenzake. Sasa Mohamed Dewji amekuja kumuonesha Chama kwamba ebana, Simba itaendelea kuwa Simba na yeye atabaki kuwa Chama, na always yeye, yani Simba ilikuwepo hata kabla yeye kuwepo. Sasa Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika kwamba huyu mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu? Simba ikiamua jambo imeamua. Huu ni ujumbe ambao wazi unakwenda kwa Triple C mwamba wa Lusaka, ukikumbusha kwamba vitu ambavyo anajaribu kuvifanya kwa hivi sasa haviwezi kumsaidia kwa lolote lile. Wakati timu inakwenda kwa ajili ya kuanza kambi pale Uturuki, basi ilielezwa wazi kwamba Chama amebaki Tanzania kutokana na changamoto za kifamilia ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo pindi tu atakapokuwa amekuwa tayari, kwa sababu kipindi hicho wakati anasafiri alielezwa kwamba bado yuko Zambia of course, lakini baadaye ikajulikana kwamba kuna changamoto za kimkataba na nini. Kwa ni kama viongozi walikuwa wanajaribu kuficha jambo fulani hivi kuhusiana na Chama na masuala mazima ya kwake hayo yaliyokuwa yanamkabili. Lakini kwa hivi sasa bosi wa Simba mwenyewe Mo Dewji ameamua kuja kumtolea uvivu na kuweka wazi kwamba ibana, Simba itabaki kuwa kubwa. Kwa Chama kama anataka kuleta kiburi hivi atambue wazi kwamba yeye bado zipo taratibu za kisheria anazotakiwa kuzifuata. Kama ana changamoto aidha za kimkataba, anataka kuboreshewa maslahi yake, basi lazima aweze kuzifuata. Kinachosubiriwa hivi sasa ni mimi kumuona Chama kwenye msimu ujao kwamba atakuwa ndani ya timu au ndo hivyo naye ataanza kucheza kivivu kivivu, na mambo yatakuwa ni aje. Unaweza kunipa pia mtazamo wako. Sakata ambalo Chama alikuwa amejaribu kulianzisha hapa katikati, nadhani lingekuwa na msaada wowote kwake au ingekuwa ni hasara tu na kujaribia CV ambayo ameitengeneza ndani ya Simba.